Akaenda na wale watoto wake wadogo msikitini. Wakati amefika pale msikitini, kile kitoto kidogo zaidi kikaanza kulia. Akasema, mtaharibu hutuba na ibada za watu, wacha huyu mtoto mdogo nimrudishe, alafu nitakuja na huyu mtoto mkubwa. Alitarajiwa arudi saa 8 baada ya Ijumaa, karudi saa 5 kabla ya sala. Ile anarudi nyumbani mwake, Allahu Akbar, kamkuta babake mzazi mgonjwa juu ya kifua cha mke wake, anamzini mkewe siku ya Ijumaa. Akasema, mbona siamini ninachokiona? Huyu mke naweza kumpa talaka, huyu mzee hapewi talaka huyu, mbona kanifungulia ukurasa mkubwa mbaya. Tena kile kitoto chake kidogo kinamwambia, baba, babu anafanya nini na mama pale? Ambia acha usilize, emkanitie mjomba wako ajabu. Mjomba alipokuja, ambia mjomba, hebu niambie unaonaje hii hali? Ambia makosa. Mzee kulikoni? Ambia mwanangu, ibilisi kanipitia. Yule bwana akamwambia mjomba wake, leo Waislamu wakitoka Ijumaa waje wanizike, mimi naenda kujiua. Mzee akamwambia usithubutu kufanya hivi, akikosea mwenzio wewe usikose mara mbili zaidi. Allah alimwambia mtume wake, khudhil afwa, samehe Muhammad, waamuru bil urfi, tenda kheri, waaridh anil jahilin. Hawa wajinga wapuuze, puuzia mambo kama haya, hili litaisha kwa kupuuzwa peke yake. Akiwa anapewa nasaha kama zile, akasema basi wacha nikamsamehe baba. Anaenda kumsamehe baba, anamkuta babake kaondoka na kila kitu ndani muda ule, pamoja na mke wake, wamemwachia vitoto. Kichwa kikazidi kuuma, ndo anapendana sana, ndo ameenda kuishi, nieleweje? Ilimuuma sana jambo kama hilo. Basi kupitia jambo hilo akaambiwa endelea kuwasamehe. Wakakaa muda mrefu. Baada ya mwaka mke wake ndo kafungua simu, anampigia huyu bwana, baba fulani, samahani, najua nilikuwa naogopa nikajua utaniua. Anatarajia matusi nitakayopewa, vitisho. Lakini yule bwana akamwambia relax, relax mke wangu, wala tansau alfadla bainakum, tusisahau fadhila. Tumekaa pamoja, tumepakua pamoja, we ni binadamu, una makosa, hujakamilika, nishakusamehe. Imsahil khata lilukhuwa, futa kosa kwa ajili ya undugu, usivunje undugu kwa ajili ya kosa. Mimi nishakusamehe kabisa, kuwa na amani. Akaambia kama ushanisamehe, tukutane basi tuendelee kulea watoto wetu. Ambia hilo sasa sahau, na midamu umenipigia hiyo ndo talaka yako, lakini olewa, usikae hivi hivi, alafu niletee kadi ya mwaliko, inshallah nitachangia. Anamjaribu babake, simu inapatikana. Mwanangu, ambia baba, kuwa na amani, watu wazima hawakosei, wewe ndio umenizaa, kuwa na amani. Na jambo hili katika familia sijamwambia yoyote babangu, wewe relax, kuwa na amani kabisa.